Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ambaye yeye ndiye anayemhudumia Martin ambaye ni mume wake. Atatuambia changamoto anayokutana nayo kwenye kazi hii, lakini pia kwenye maisha kwa ujumla kupitia ugonjwa wa mume wake. Unaitwa nani?
Naitwa Priska Nicolaus Manyelezo. Mimi ni mzaliwa wa Sengerema, ni mama wa mume mmoja na watoto watatu.
Pole lakini pia hongera kwa kumhudumia baba.
Asante.
Ni changamoto gani unakutana nayo kwenye kumhudumia, lakini pia kwa maisha yako kwa ujumla wewe na familia yako?
Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Niseme upande wa huduma ya baba. Huduma ya baba kwa sasa hivi ina changamoto kubwa sana tofauti na mwanzo. Kwa sababu alivyofanyiwa hiyo operation na nilivyofundishwa kumdressing, nilikuwa na mdress wakati mwingine mara moja, lakini pia alikuwa na uwezo na yeye wa kutoka kaenda kahangaika karudi. Lakini ilifika wakati akawa hawezi. Kwa sababu kuna wakati inatokea infection, ana bleed mpaka anazirai. Anakutwa labda yuko mazingira ambayo ni watu hawawezi kumhudumia vizuri. Kwa hiyo inakubidi usafiri umfuate aliko urudi naye nyumbani uje umuuguze. Changamoto ni kubwa sana juu ya afya ya baba, hasa toka mwaka jana. Baada ya mimi kuwa nikimdresi naona kuna vitu mle ndani ambavyo sijawahi kuviona, kuvizoea. Nikawa namuelezea namwambia humu ndani kuna hiki na hiki. Lakini tukienda Bugando nikawaelezea madaktari wake wananiambia inawezekana ni nyama zinaota kwa ajili ya kuziba lile tundu. Lakini zile nyama zikawa zinanichanganya sana. Ukizingatia madaktari wa Bugando mara nyingi wanakuwa wako busy. Kufika wakati wamfungue kifua, wamwangalie, wapaki, inakuwa wakati mwingine ni ngumu. Akifika wanamwandikia tarehe ya kurudi, watamuuliza unaendeleaje, nini unasikia hivyo. Lakini ilifika hatua nikawa na hali ngumu sana kwake kuiona ile hali. Siku moja nimetoka tu nikaenda nikamweleza daktari Mahalu. Nikamwambia baba, mume wangu kuna moja mbili tatu, naona hali hii na hii. Akaniambia hizo ni nyama zinaota. Nikamwambia nasikia maumivu makali, mtu mzima anafikia hatua analia kama mtoto. Akaniambia inawezekana ni mishipa. Tukaenda tukafanya x-ray, hawakuona kitu chochote. Akatuandikia dawa, nenda mtumie hizi dawa. Tumekuja kweli tumetumia zile dawa, hazikumsaidia. Maumivu yako pale pale. Nikarudi siku hiyo nashukuru Mungu, nimeenda Bugando nikakutana na Dr. Thomas. Nikamwelezea jinsi ilivyo. Akaniambia huko nje nina watu wengi, nitawezaje kumfungua kifua nimwangalie? Nikamwambia naomba gloves nivae nimfungue wakati unaendelea na wengine, afu uje uchungulie mle ndani. Kweli akanisikiliza akafanya hivyo. Ye mwenyewe alivyoona mle ndani palivyo pakamtisha. Akasema hii hali sio ya kawaida na hizi nyama ninavyoziona sio za kawaida. Akatuandikia vipimo. Tukapima vipimo vile, wakatuambia mrudi baada ya siku 2, tukarudi Bugando, tukapewa majibu, tukaandikiwa tena vipimo vingine mpaka kweli alivyosema tukafikia kufanya CT scan. Baada ya kufanya CT scan wakasema ni uvimbe, hizo sio nyama za kawaida. Kama alivyoelezea tumefanya vipimo vya kansa ikawa si kansa. Lakini changamoto kubwa kwa sasa hivi ambayo inanipa kupita kwenye wakati mgumu sana ni zile nyama mle ndani, hali ilivyo.
Pole Mama Martin.
Asante.
Umeshakaa naye, umeshamhudumia na naamini watu wengi wanaona uchungu unaopitia. Na wewe ni mama, lakini pia umekuwa mama daktari wa familia. Najua unapata maumivu na unatamani mume wako apone muweze kuendelea kulea watoto ambao mnawalea.
Ni kweli. Tamani, lakini hali nayo ni umiza, ni ile hali inayokutana nayo ndani. Kuna wakati yale mauvimbe yaliyomo ndani yanaharibika. Unaweza ukashangaa ukafungua leo kifua umsafishe, unakuta kuna sehemu zimebadilika zile nyama, zinakuwa nyeusi.
Wakati mwingine kesho ukifungua unakuta zile nyama zinamomonyoka zinatoka. Harufu inakuwa ni kali sana sana. Alafu naumia unapoenda kwa madaktari wanakuambia huyu mtu matibabu ni magumu, ataishi kwa dawa za maumivu. Unawaza sana, mambo mengi unayafikiria. Mtu kuishi kwa dawa za maumivu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu dawa za maumivu zile zinapozidi ni sumu. Sasa unajiuliza huyu mtu ataishi kwa dawa za maumivu mpaka lini? Tumejaribu kufuatilia mpaka kwa marafiki, wakatusaidia kufanya prosesi mpaka Korea huko, wakasema watamfanyia operation, wakaomba mpaka majibu ya Bugando tukapeleka. Lakini mwisho wa siku nao pia wamekuja kutuambia yani labda mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Yani unaona kabisa kitu ambacho hakiwezekani hali alionayo, uambiwe matibabu mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Kwa changamoto ni kubwa sana upande wa baba. Kweli changamoto ni kubwa. Nafika hatua nakwambia siwezi kutembea, hapa katikati ni kama aliparalyze kabisa. Akawa hawezi kutembea, anatembea kama mtu anayejifunza. Tukampigia daktari tukamwambia tumefika kwenye hali, akasema yawezekana labda uvimbe umefika kwenye uti wa mgongo. Sasa hivi yani anaumwa kiasi kwamba hata upande ambao ulikuwa mzima unamsaidia alale na wenyewe ni maumivu. Kwa hiyo yani kwa kweli kwa upande wa baba changamoto udada ni kubwa sana sana tu. Lakini namshukuru Mungu tu kwamba katika yote, hata katika udhaifu tulionao, yeye Mungu anajitwalia utukufu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nikirudi kwenye changamoto ya maisha, maisha kwa kweli ni changamoto. Kwa sababu mimi ni mjasiriamali, ni mama ambaye najishughulisha sana. Sipendi wakati mwingine hata kuombaomba msaada. Natamani nisimame mimi kama mimi ili nifanye yale ambayo napaswa kuyafanya kwenye familia yangu. Lakini najikuta nafika hatua nakwama, kwa sababu kuna wakati baba anakuwa hana hali nzuri. Unawaza natoka humu ndani na mwachaje huyu mtu, na nikitoka akazidiwa inakuwaje? Unashindwa. Ulitamani kwenda kuhangaika, lakini nafika hatua kweli nimeubeba msalaba wa familia yangu toka mwanaume wangu ameumwa mpaka hapa nilipo. Nimepambana sana kufikisha watoto wangu walipofika, kumfikisha mume wangu mahali alipofika. Nanunua vitu na ninafanya shughuli, nauza juisi. Mimi ni fundi pia. Nashona na design vitu mbalimbali, nauza. Natamani wakati mwingine nitoke mbali, niende nipeleke mzigo mahali, lakini siwezi kwa sababu ya afya ya baba, siwezi kutoka. Kwa hiyo upande wa maisha napambana sana sana tu. Hata watoto wangu wamefika chuo leo, ni mapambano mazito sana ambayo nayafanya. Mume wangu
Mume wako ameanza kuugua mwaka gani?
nani?
Alianza kuugua mwaka gani?
Mume wangu ameanza kuumwa mwaka 98, akalazwa Muhimbili. Alianzia Mwananyamala. Mwananyamala wakawa wamempeleka Muhimbili. 98 tumekaa udini. Miaka 4 ndo tulitoka. Tayari akiwa ameshafanyiwa operation ya kwanza ya kufunguliwa mgongo. Ana rama kutoka shingoni mpaka huku chini.
Ana zaidi ya miaka 20 anaumwa.
Ana zaidi ya miaka 20, ni kama 26 sasa. Ni kama 26, leo ni miaka 26 kabisa anaumwa. Na ili tundu leo lina miaka 20. Nateseka nalo, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nimeizoea ile hali. Ila sasa kilichokuja kutuletea changamoto ni huu uvimbe ambao sasa umetokea.
Tangu umegundua huo uvimbe una muda gani?
Alafu harufu inakuwa ni kali. Nimeugundua uvimbe toka mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana maana alianza kulia sana maumivu kwenye mwezi wa 9. Akawa anasema ninaumia sana. Pande huu anakusontea, unatafuta dawa, unamkanda, unamkanda. Mimi nikajua labda ni hali tu ya kawaida, lakini baadaye kwenye mwezi wa 10 au 11 nikaanza kuona yale mauvimbe mle ndani kwenye operation. Ndio hivyo.
Pole sana Mama Martin, kuna wengi wanakuangalia, kuna wanawake wanakutizama ambao wengine wana mateso kama ya kwako, wengine wamepitia changamoto hizo kupitia kwa wagonjwa wao, na pia kuna viongozi wanakutizama, kuna marafiki wanakutizama, kuna watu wako nje pia wanakutizama, madini yote wanakutizama. Una kipi cha kuambia?
Kwa wale wote ambao wananitazama, wengine watanisikiliza, wengine wataniona kabisa kwenye vyombo vyao walivyo navyo vyenye uwezo wa kuniona masikitiko nilio nayo. Furaha yangu ni mume wangu apate matibabu, kwa sababu uzima ni mtaji. Uzima ndiyo maisha, bila uzima hatuwezi kuona kama maisha yanaenda. Na haya mateso ya mume wangu natamani wanisapoti, mume wangu apate matibabu, Apone, arudie kwenye hali yake. Naye pia anatamani kuishi, anatamani kumtumikia Mungu, anatamani kuona watoto wake wanafika mahali, anatamani kuona familia yake ikiwa yenye furaha. Lakini kwa sasa hivi pia familia hatuna furaha. Kwa hiyo watakaoniona waguswe tu, wanisaidie mume wangu atibiwe. Lakini pia kuna wengine wanisaidie kupata vifaa kwa ajili ya dressing ya mume wangu. Sasa hivi gharama imekuwa ni kubwa tofauti na mwanzoni. Mwanzoni nilikuwa nikinunua gozi moja naweza itumia wiki mbili, wiki tatu. Lakini sasa hivi gozi moja inatumika kwa wiki. Kwa sababu natakiwa nimdresi asubuhi, nimdresi mchana, nimdresi jioni. Nisipomdresi mchana, kuja kufika jioni, hakuna mtu anayetamani kukaa karibu na yeye kwa harufu inayotoka mle ndani. Kwa sababu yale mauvimbe yanakuwa yanatunza uchafu sana, tofauti na zamani. Palikuwa hapana uvimbe kiasi kwamba uchafu unaweza ukatoka, lakini usitoe harufu kama hii inayotoka. Harufu ni kali sana sana. Na tumia gozi kwa sasa hivi wiki moja inaisha. Wakati mwingine gozi unainunua 50,000, 45,000, unaitumia kwa wiki. Natumia maji ya normal saline ya chumvi kwa ajili ya kudresi. Chupa moja ni shilingi 2,000. Kuna wakati unatumia chupa mbili mpaka chupa tatu kulingana na harufu kwa asubuhi na jioni.
Kwa dressing moja
Kwa sababu sasa hivi sifanyi dressing kama nilivyokuwa nafanya zamani. Nafanya dressing ya kumwaga maji mle ndani mpaka lile tundu lijae ili kusaidia ule uchafu uweze kutoka. Kwa sababu zamani nilikuwa naingiza hata vitu mle ndani na pasafisha sana kwa wakati mrefu.
unaingiza kwa kutumia nini?
Kuna mrija fulani hivi, zamani nilikuwa natumia mikasi, lakini nimefika hatua mikasi ikawa haifiki huku juu. Kwa hiyo isipofika mikasi huku juu kiasi kwamba ule uchafu na ganda unatengeneza pia kitu ambacho sio kizuri.
Usaa.
Kwa hiyo nikawa nimetafuta mrija, mirija tu ya maputo hii, na usterilize vizuri na ufuta hata kwa spiriti. Wakati mwingine nachemsha, nikiwa nachemsha vifaa vyangu vya dressing pale, mikasi na nini, nachemsha na ule mrija. Kwa hiyo nafanya dressing, nasafisha mle ndani, alafu namwaga yale maji. Kusafisha kwangu mle ndani, najaribu kupitia pitia sehemu ambazo ziko wazi hazina mauvimbe. Lakini ninapomwaga maji ndani ili najitahidi kufikia hata zile sehemu za uvimbe, yale maji yakapunguze ule uchafu na ile harufu. Hivyo ndo ninachokifanya. Kwa hiyo watazamaji wanisaidie.
Mungu akubariki sana. Je, upande wa ndugu zenu, wewe upande wa ndugu zako na mume wako upande wa ndugu zake, wanaweza kuwa na msaada wowote kwake au
Kwanza kabisa mimi mume wangu ni hana wazazi wote wawili. Mama na baba wote walishafariki, hawapo. Na ukizungumza habari za ndugu, kama unavyojua ndugu walio wengi wanampenda mtu akiwa mzima kwamba anaweza kuwasaidia. Mimi toka mume wangu ameugua, nimemuguza Muhimbili. Ilifika hatua nilikuwa nafanya kazi ngumu sana za kufua kwa watu, kuosha vyombo kwa watu ili nipate hela ya kumlisha hata mume wangu nikiwa Dar es Salaam.
ukiwa Dar es Salaam?
Nimefanya sana hizo kazi, yaani sana. Upande wa ndugu kwa kweli siwezi kuzungumzia ndugu kwa sababu sijui ona msaada wa ndugu yeyote. Upande wa mume wangu si kwamba ndugu hana nao, lakini walishamsusa kwa sababu ya hii shida alionayo. Wanaona kama vile wakimsogelea yawezekana labda sijui watawafilisi, atatumia fedha zao. Walishamsusa kabisa. Anaweza kaugua kalazwa Bugando kawapa taarifa na usiwaone. Upande huo sitaki sana kuzungumzia kwa sababu unanipa uchungu kwenye moyo wangu sana sana. Ninapoona watu tunapendana tukiwa wazima, lakini mtu anapokuwa kwenye shida hamna anayempenda mtu. Na nikija upande wa ndugu zangu, najua kama ndugu zake hawamjali, hata ndugu zangu niseme hawamjali. Kwa sababu mimi ilifika hatua mpaka nagombana hata na mama yangu kwa sababu ya mume wangu. Nakwambia wewe umevumilia kulia machozi kila siku, ndugu zake muache hivi na hivi. Kafika hatua mpaka hata na mama yangu hatusalimiani, lakini mimi yote nikaona ni sawa tu kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Huyu ni mume wangu mimi. Kipo kiapa niliapa mbele za Mungu. Ikitokea ninamwacha mtu kama huyu kwamba damu yake mimi nakuja kudaiwa. Kwa niliamua kusimama mimi kama mimi. Hamna ndugu anayenishika mkono, hamna mtu ndugu yeyote upande wa ndugu umeniuliza anayeweza kunijulia hali kwamba mume wangu anaendeleaje. Mume wangu amekuwa na hii shida toka mwaka jana hii ya kuumwa sana. Sawa, tumepita kwenye magumu sana ya kuumwa, lakini limekuja kutokea tatizo lingine hili la uvimbe, nalo ni zito. Lakini niseme ukweli, ni babangu tu mzazi ambaye amekuja kutuona juzi juzi hapa, lakini sijaona ndugu yangu kusema kwamba ni kakaangu, ni dadangu, ni mdogo wangu, ni nani.
Amenijulia hali ama amekuja kuniona, sijaona. Wala kaka yake wala sijaona. Tofauti na wapendwa tu kama nyinyi hivi mmefika kutujulia hali, ama mpendwa jirani afike kukujulia hali. Hapana, tunapambana wenyewe na Mungu anatushika mkono.
Ya mtazamaji, kuna wakati mwingine unasikiliza historia na matatizo ya mtu ambayo anapitia, unaona kama hadithi, kwa sababu dada ameongea, huwezi kujizuia. Tunaambiwa wakati mwingine tusionyeshe machozi, lakini huwezi kujizuia. Dada anapitia changamoto kubwa sana. Ninaamini kuna watu wako Mwanza wanaweza wakamletea matunda, lakini pia wanaweza wakamnunulia chochote chakula wakamletea. Sadaka yako kama huna chochote, hata maombi yako tu ni sadaka kwake. Lakini pia ametaja namba za simu, mpigie tu, umwambie hata pole, tunakuombea, inatosha. Tunaamini kuna umoja wa Wakristo jamani. Umoja wa Wakristo umeenda wapi? Umoja wa watu tunaopendana Wakristo, kuna madhehebu mengi sana, lakini ni dini moja ya Kikristo. Naomba tumsaidie huyu kaka apate matibabu. Naamini kanisa moja likisimama wakasema tunasimama kumsaidia. Mbona kuna kanisa ambalo siwezi kutaja dhehebu, lakini wakisema leo tunafanya harambee kwa ajili ya mchungaji Martin, anaweza kapata zaidi ya milioni hata 100 na akaenda kutibiwa, na ikawa ni sadaka moja kubwa sana. Tunaona maharambee makubwa makubwa yanafanyika kwenye makanisa. Kwa nini tusimuokoe huyu ambaye analia na sisi? Kaka nimekaa naye hapa anatoa harufu kali sana, lakini mke wake amemvumilia miaka yote zaidi ya 20, watoto wake wamemvumilia, na yeye mwenyewe ameendelea kuteseka na hii hali. Mke wake ameongea kwa uchungu kwamba hata ndugu wamemtelekeza. Ni nani sasa wa kumshika mkono? Ndugu sio lazima yule awe umezaliwa naye. Kuna ndugu ambaye ni wewe unayetuangalia hapa kwa sasa. Kuna ndugu ambaye ni kiongozi unayetuangalia, ametaja wabunge wake wote. Ametaja Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wake. Tunaamini serikali yetu inaweza ikaona hili pia. Tumsaidie aweze kupata matibabu, familia yake iweze kurudisha furaha, na yeye aweze kurudi kwenye kanisa lake akaendelee kufundisha. Sitojisikia vibaya kama sitokwenda kuzungumza na aidha binti zake, kwa sababu kuna binti yake amekaa hapa, anakaa, anashika kichwa, anaingia ndani, anatoka, anaingia ndani, anatoka, jinsi ambavyo anaona mama yake akilia na baba yake akihangaika.
Lakini pia hapa tulipo si kwetu, nalo hilo ni changamoto kwangu mimi na familia yangu. Na wakati mwingine najiuliza jinsi afya ya baba inavyoendelea hivi, ikitokea leo mwenye hii nyumba akasema tuondoke, tunaenda wapi? Japo wakati tumepata maono ya kufungua huduma kule Kishiri, kuna msamaria mmoja alijitokeza baada ya baba kujitoa kwenye vyombo vya habari vingi kwamba anahitaji kumtumikia Mungu, na wengine wakawa na msapoti kwa ajili ya kanisa. Lakini wapo watu wengine walitamani kufanya kwa ajili ya familia. Kuna mtu mmoja ni mama anaitwa Saida, yuko Uingereza, akatamani kufanya kwa ajili ya familia, akatutumia fedha, tukatafuta nyumba ambalo lilikuwa ni boma, tukawa tumenunua. Tulivyonunua na yeye akawa ameishia hapo. Baadaye tena tumepata watu wengine tukawa tumeezeka. Lakini toka baba sasa ameumwa, hakuna kitu kule tena kinachoendelea. Saizi tunadili tuna dawa za baba na nini na nini. Kwa hiyo nyumba iko hivyo hivyo. Tulitamani sana pia light kama Mungu angegusa watu, tukaweza pia kuimwaga jamvi ile nyumba tena kuipiga plasta, kwa sababu hatuwezi kuhamia sehemu ya vumbi kwa afya ya baba jinsi ilivyo, hatuwezi kufungua kifua, vumbi linampiga kiafya inakuwa sio salama. Kwa hiyo naomba Watanzania, watu wote watakaoona klipu hii watusaidie pia hata kwa ajili ya makazi, tuweze kumalizia ile nyumba tuhamie.
Kuna wale waliokusaidia ukapata hilo eneo, lakini pia kuna wale waliokusaidia kanisa ambalo lile kanisa walilijenga ili baba aweze kuliongoza na kusimamia. Unawaambia nini juu ya afya ya baba?
Wale waliotusaidia kwa ajili ya kanisa pia na kwa ajili ya nyumba ya familia, tunawaomba tu, kwa sababu nao waliona kama hivi ambavyo leo tunazungumza, watu wataona wakaguswa kufanya kwa wakati huo, lakini pia wataona hata hii leo ambacho tunakizungumza kimejitokeza tena kwenye familia yetu, waguswe tu kwa moyo wao wa upendo kama walivyofanya mwanzo, pia waweze kutusapoti kwa haya ambayo tumeyazungumza mahali hapa.
Asante mtazamaji, Sina la kuongea, naomba tu nizungumze na mabinti ili niweze kuondoka eneo hili. Sina uwezo wa kukusaidia, lakini mi naamini kwa hiki ambacho nimekuja kufanya hapa watakiona, na wakiona watasaidia. Mwenye chochote atasaidia na imani watasaidia. Lakini pia nitaendelea kukuombea na nitaendelea kurudi kadri ya uwezo wangu kuangalia baba anafikia wapi, angalau upate hizo vifaa vya kununua vya kufanyia dressing.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo naomba ukanunue tu hizo gozi na kuahidi tu nitarudi.
Amen. Amen. Amina, nashukuru Mungu pia azidi kukubariki.
Mlinifahamu vipi?
Mimi wala wakati mwingine nafuatilia sana vipindi vyako, mpaka nilishawahi kufika pale kwenye chuo chako cha urembo.
Urembo.
Niliwahi kufika pale kwa wakati mwanangu amemaliza shule, nilitamani sana tu kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kumpeleka chuo hicho alichokuwa anataka. Nitamani kufika, nilifika, nikauliza mpaka gharama, na wakati mwingine nakufuatilia sana kwenye TV, nikikaa naona kazi zako unazozifanya nyingi, umesaidia watu wengi kupitia wewe, Mungu amewashika mkono kabisa, watu wamewasapoti. Nilikufahamu kwa njia nyingi sana na kazi zako unazozifanya binafsi, na kuombea Mungu maisha marefu yenye amani, yenye furaha sana, na Mungu akubariki sana kwa yale unayoyafanya ni makubwa kwa ajili yetu sisi wanyonge, wenye hali za chini, wenye matatizo mbalimbali. Watu wengi wamesaidika kupitia wewe. Mungu akukumbuke sana.
Naamini hiyo baraka itakwenda kuwagusa na wengine pia wamsaidie baba kupitia mimi.
Amen.
Niko na Furaha ambaye ameishia njiani, ni mwanafunzi anatakiwa kurudi chuoni. Furaha, mbona sasa unalia kabla hata hujaongea na mimi mama?
Inanifanya niwe uncomfortable.
Unasomea nini Furaha?
Pharmacy. Nasoma
Unatamani anayekuona, unamwambia nini? Unatamani afanye nini kwa baba?
wamsaidie baba apone, atuone sisi tunapofika mbali, cause ameteseka until mimi na miaka 20 sasa hivi. Tangu tunazaliwa tunalia na hali ya baba, mnacheka siku mbili, siku ya tatu amezidiwa, siku ya tatu amelazwa. Yaani hamna amani. Hicho tu ndo naweza nikasema hatuna amani, kwa wamsaidie babangu tu apone. Ndio na sisi tuna ndoto zetu. Vitu vingi hatufanyi, vitu vingi haviendi. Kama mimi na vipaji vingi sana na ndoto nyingi, lakini kwa sababu ya shida nyumbani kwetu vitu haviendi, vitu vyangu vyote vimesimama.
Pole Furaha, muombee baba, sawa?
Asante.
Na tunaamini atatokea mtu wa kumsaidia. Kuna watu wenye uwezo, anaweza katokea hata mmoja tu akasema mimi namsaidia huyu mchungaji anakatibiwa.
Asante.
Sawa. Uko mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili.
Na sasa uko nyumbani. Na hujui unarudi lini chuo.
Kwa kweli sijui, maana mazingira ni magumu sana. Sana, sana.
Pole. Tunaamini kwamba baba atapata msaada. Mtazamaji, binti analia, ndoto zake anakwambia ni nyingi, ana vipaji vingi, lakini anaona ndoto zake zinazimika kwa sababu yuko nyumbani, hana tena njia ya kurudi chuo kwa sababu ya afya ya babake na uchumi ulivyoshuka kutokana na maradhi alionayo baba yake mzazi. Furaha, pole. Pole, muombe baba, alafu msiwe mnalia baba akiwaona Furaha. Unajua ukilia ndo unazidi kumhuzunisha, si ndio? Mtazamaji, naomba huruma yako, baba huyu aweze kutibiwa, aweze kuwalea watoto wake, aone mafanikio yao. Pole mama. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza na nina ndugu zangu wawili ambao wananitegemea, lakini naona sidhani kama nitaweza kuwasaidia kwa sababu vitu nyumbani haviendi.
Pole mama.
Asante.
Mtazamaji, sina la ziada. Naomba niache familia ya Martin mikononi mwenu.
Niache familia ya Martin kwenye maombi na dua zenu nyingi. Tunaamini wako Watanzania walioko Marekani, ambao sio Watanzania, walioko Oman, walioko Dubai, walioko popote ambapo wanafuatilia makala hii. Naomba tumsaidie Martin apate matibabu ili furaha irudi tena kwenye familia yake. Shukran, nitaendelea kumfuatilia kadri ya uwezo wangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.